Mheshimiwa mbunge, ukiwa kama mbunge wa jimbo la Chilonwa, hiki ambacho kimefanyika ndani ya jimbo lako, tumaini utakuwa umekifurahia na umekipokea kwa kiasi kubwa. Pengine tueleze umejisikiaje kuona hiki ambacho kimefanyika katika jimbo lako na MC Manyunyu?
Asante. Mimi nimefurahi sana kwa kweli kwa hichi kilichotokea, kwa sababu mimi hapa nina sura mbili kama mbunge wa eneo hili, kwa sababu shule iko jimboni kwangu, lakini pia kama mwenyekiti wa bodi wa shule ya Bugili wasioona. Nimefurahi kwa sababu watoto wetu hawa ni wenye mahitaji maalum, wanahitaji sana watu wa kuwakumbuka na kuwasaidia kwa namna mbalimbali. Tupata watu kama Manyunyu wanaweza kuwakumbuka. Huu mradi wa ng'ombe na huu mradi wa kutotolesha vifaranga ni mradi hai. Niseme ni mradi hai kwa sababu sio mradi ambao unakuja na kutumika na kuisha. Hapana, huu mradi ukitunzwa, ng'ombe huyu atapata, atazaa, lakini tutaendelea kupata maziwa, tutakuja atazaa tena tukiwatunza vizuri. Kwa hiyo baadaye, leo tumeanza na ng'ombe mmoja, tunaweza kujikuta tuna ng'ombe watatu wanne ndani ya miaka miwili mitatu. Na hii ndio maana nasema mradi hai. Baada ya muda mfupi tunaweza kuwa tuna supply maziwa maeneo mengine kwingineko. Lakini kwenye kutotolesha vifaranga, sasa hivi hapa ni mji unaokua kwa haraka sana. Kwa sababu unakuwa kwa haraka, mahitaji ya kuku, wewe unajua pale mjini ni makubwa sana. Sasa tukiwa na watu ambao wanaweza kutaka kufuga huku, wakaweza kuwapata vifaranga toka hapa hapa kijijini, shule ya Bugili wasioona, ina maana hata ari ya kufuga, nia ya kufuga kwa wananchi itakuwa kubwa na watajiongezea uchumi, lakini tutahudumia jamii na kuwahudumia watoto wa shule hapa, kwa maana ya kwamba pesa zitakazopatikana zitawasaidia katika mambo mbalimbali hapo shuleni. Kwa hiyo nimefurahi sana na miradi hii yote miwili atuletea ndugu yetu Manyunyu.
Pengine wito wako kwa wadau wengine kuweza kujitokeza na kufanya vitu kama hivi.
Wito wangu kwa wadau kivyovyote vile, hebu tuwakumbuke na watu wenye mahitaji maalum. Pamoja na kuwakumbuka kwa imani zetu tulizonazo, hebu tufike mahala fulani tumsikilize Mungu wetu anatuambia nini katika haya masuala. Tusiwe watu wa kumwimbia Mungu kila wakati, ili kidogo tunachopata tukumbuke na kuwasaidia wengine pia.
Ya kimsingi, kulingana na tukio la leo, nimejifunza jambo kwamba na mimi nimejikuta kwamba nina deni, kwamba kumbe unapopata baraka za Mwenyezi Mungu kupata kitu lazima ukatoe shukrani bila kujalisha ni kidogo au kikubwa. Maana wanasema kwamba hazina yako ilipo kwenye maandiko matakatifu ndipo na roho yako itakapokuwepo. Kwa hiyo hata hizi baraka ndogo ndogo unazozipata inawezekana kwa sababu kuna mambo tumeyafanya katika kutoa huduma, inawezekana tusingekuwa jinsi tulivyo, lakini kwa sababu ya kutoa. Kwa kweli hili tukio la leo mimi limenifundisha vitu vingi sana. Nilikuwa na simanzi rohoni mwangu kwamba hivi inawezekanaje mtu unaamua kujitoa kwa 100% bila kujali watu wanakuchukuliaje au wanafikiri kwamba labda unafanya kampeni fulani, lakini kiuhalisia MC Manyunyu nimekuwa naye karibu sana tangu mwanzo wa tukio. Unaona kwamba mtu anatoa kwa moyo wake, hana mpango kwamba labda anafikiria kwamba aje kugombea udiwani wala ubunge. Ni roho yake tu ameguswa kwamba hapana, mimi naenda kutoa shukrani yangu kwa watu wenye mahitaji maalum. Anajua baraka zimo ndani yake. Ya wito kwa wadau wengine, tujitahidi kuguswa. Tusubiri kwamba unapotaka kwenda kutoa sadaka basi uwe na malengo kwamba unawekeza kibinadamu. Maana kuwekeza kibinadamu sio kuweka hazina mbinguni. Kuna mtu mwingine kwa mfano ukiangalia waheshimiwa, anapoona kwamba labda muda anataka yeye kuja kugombea labda uongozi ngazi yoyote ile, ngazi ya kata, hata ngazi ya jimbo, huo ndo anaanza kuweka kampeni za namna hii. Kwa hiyo tusiwe na utamaduni wa kwamba sasa tunapotaka kufanya jambo ambalo baadaye utakuja kunufaika nalo wewe kama wewe, ndipo unakuja kuanza kukusanya watu, kutoa sadaka kwa makundi maalum, hata na kwa watu wengine. Kwa hiyo wito wangu ndo huo kwa watu wengine kwamba tujitoe bila kujali baadaye na kuja kuvuja ni katika ulimwengu wa kawaida.
Mimi kwa majina ninaitwa MC Manyunyu, ni mgogo wa kwanza kabisa kunywa uji wenye sukari kutoka Dodoma. Kazi yangu mimi ni kuongoza matukio mbalimbali. Awali yote kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hili ndugu yangu, kwa sababu ndoto siku zote sio ile ambayo ukilala usiku unaiota. Ndoto ni ile ambayo inakunyima usingizi. Hiyo ndo ndoto. Sasa mimi kwangu bado nina ndoto ambayo inaendelea kuninyima usingizi katika jambo hili ambalo nimelifanya. Kwanza naomba nitoe wito kwa wale ambao wanapata nafasi, kama jinsi nilivyosema kwenye hotuba yangu, kwenye risala yangu, kwamba nitoe wito kwa ma MC, nitoe wito kwa watu mbalimbali wenye kubarikiwa kwa nafasi zao, wajaribu kumtolea Mungu, wamkopeshe Mungu, alafu wataona matokeo yake. Kwa hiyo wasaidie watu wenye mahitaji. Hii kampeni ni kampeni endelevu. Leo Mheshimiwa Waziri ameshaizindua, na kama imezinduliwa hii kampeni itaendelea na mikoa mingine. Mimi niombe tu ushirikiano katika mikoa mingine ambayo tunakwenda, maana serikali kwa kweli imenionyesha ushirikiano mzuri sana, hasa katika eneo hili ambalo nimeweza kufanya tukio langu. Kwa hiyo tayari sisi sasa ndo tunaingia kazini rasmi.
Mimi wito wangu kwa wale wote ambao wanapata nafasi, ma MC wenzangu, mkipata jamani chochote, hakikisheni mnawafikia watu wenye mahitaji maalum. Kampeni hii imelenga kumhusisha kila mtu. Tuseme asante ni kampeni ambayo mimi naenda kushukuru. Kwa nini nisiungane na wewe? Una 1000, 2000, una 3000, una 10,000, una laki, ili tuweze kwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo niseme hivi, ninakuja mkoani kwako, nakuja popote pale ulipo, kwa sababu hii nchi ndo watu ambao wameweza kunipigia kura. Natoa wito kwa MC wenzangu. Mimi nimefanya hili. Waziri kesha zindua kampeni yangu ya Tuseme Asante na MC Manyunyu. Na kama nilivyosema ni kampeni endelevu, inaendelea katika mikoa yote. Wewe ni MC, mimi nakukaribisha sana ndugu yangu, tuungane. Tukiungana haitaonyesha kama mimi na wewe tuna tofauti zetu. Na sisi obvious hatuna utofauti wowote. Ni watu ambao tupo mtaani tunafanya kitu. Yes, kwa hiyo nitoe wito kwa MC wengine ambao wako tayari kushirikiana na mimi.